Ni Planet Bongo.
Tuko na Dayna Nyange pia. Kadri siku unavyozidi kwenda anazidi kubadilika.
Binti Nyange anaukimbia Uafrika, anaukimbia Uafrika na inakuja version nyingine ya Dayna.
Tayari sana. Bwana, unamuelewa JR anachosema lakini?
This is wonderful wonder.
Mimi namuona tu.
Marekani Dina.
Wonderful wonder.
Sema dukuduku lako, sema.
Mama mtoto huyo.
Ah.
Dayna Nyange, tupe story kidogo ya mtoto wako. Tulikuwa tunazungumza hapa mwanzoni kuhusu wa baba ambao
Yeah.
Kimbia.
wanakimbia watoto, wanaachia malezi mama peke yake, na mwisho wa siku tunaona watoto wakija kuwa wakubwa na kuwa wakubwa kweli, aidha viongozi, wasanii na vitu kama hivyo.
Da. Hiyo kitu inaniumaga sana, yani inaniumiza sana. Sometimes waga nafikiria, yani kungekuwa na sheria fulani, kisu fulani kikali yani kwa mzazi. Yani ikitokea tu umekataa ile mimba, bana umekataa.
Chapi imekukata.
Na bado mtoto amezaliwa unaambiwa kwako ukakataa. Basi yani ipatikane, yani ipatikane adhabu fulani ambayo itakuumiza sana kichwani.
Na kafanana wewe hadi pua.
Lakini hivi tunavyochukuliaga kawaida, afu sisi wanawake wepesi tukija kudanganywa siku mbili tatu tu basi yani najikuta anaishi.
Hivi alikuwa anajifanya kaza mimi sana.
I told you guys, I told you.
Yani ni kitu ambacho huwa kinauma sana, kwa sababu ukiangalia mimi mtoto wangu ni mtoto ambaye na nimeanza sasa hivi yuko darasa la 5, namshukuru Mwenyezi Mungu, namsomesha paka pale alipofikia, na bado najua katika kila ninachokifanya lazima nipambane naye kuhakikisha anapata mahitaji yake yote muhimu.
Yeah.
Lakini ilifikia siku, kwa sababu mtoto anakuwa kutokana na malezi ya mama, utakavyomtengeneza mtoto wako na kumuombea pia.
Yeah, definitely.
Mwanangu mimi ana upendo sana. Yaani ana baba yake hana mawasiliano muda mrefu, lakini anajua babangu yupo, atakuja na ile love, yani ile kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliwahi kufunga kabisa siku nzima, nikamwambia Mwenyezi Mungu ili hii chuki
Baba anatuma hela lakini.
Mama.
iishe, ili hata kesho ikitokea babake ananiambia baba nimekuja nataka mtoto wangu, nikakae naye, nampa.
Utampa? Kwani alikataa, ulimwambia ako au nini kilitokea?
Hakukataa, lakini ilitokea mahusiano baada ya kuwa tumekuwa hatuko sawa kwa muda fulani. Nafikiri yeye alikuwa bado ana ile hali ya kuhitaji tuendelee kuwa wote. Sawa, wakati mwingine akawa anatumia ile fimbo kwamba sifanyi vitu fulani, ukikwama utanitafuta.
Yaani kivipi kimziki?
Yaani umeona ile ya ile hali. No, yani hata kimahitaji mtoto sana mahitaji na anajua mimi pale ndo roho yangu ilipo.
Kimaisha yani.
Kwa hiyo mimi nakukwamisha kwenye mahitaji fulani.
Wewe ndo ulimwacha lakini mwanaume.
Na tulipishana. Siwezi kusema kwamba mimi nilimwacha au yeye aliniacha, tulipishana.
Sasa kwa nini akawa anakufanyia makusudi? Na wakati
Binadamu wakati mwingine Mungu unajua ana sababu zake.
Kwani huyo bwana yuko wapi?
Huwezi kuforce kitu kiwe.
Buguruni Malapa, Mburahati, Kariakoo, yuko wapi?
Sijui yuko wapi na wala sitamani kujua alipo kwa sasa.
anajawahi kutuma hata shilingi 10 ya malezi mtoto.
Yaani tokea miaka mitatu. Ya, tokea miaka mitatu sijawahi kupata pesa yake kwa ajili ya mtoto.
Basi itakuwa Dayna anamvimbia kwamba usitume fufuresh, mwanangu anakuwa.
No, sasa hebu imagine siku zile kipindi kile ilikuwa mi bado hata udaina sina hivyo, lakini bado like, hakuwepo.
Ulikuwa unamhitaji na akakimbia.
Lakini sasa mimi siwezi kusema kwamba hata sasa hivi hata kama anasikia kwamba eti mimi niko ngangali nitafanya, no.
Yeah. Aje.
Yule najua yule ni mtoto wake, yani nitavimba, nitajiposti naye ndo mimi, lakini mwisho wa siku yule ni baba yake. Ndio maana nakwambia nilifunga siku nzima, nikamwambia Mwenyezi Mungu, hii roho ya chuki baada ya kuona kila anachotaka ananikwamisha, ananikwamisha. So unajua unajawa na hasira. Nilifunga nikajikabidhi Mwenyezi Mungu, hii roho ya chuki naomba ipotee kabisa.
Sasa
Asiponipa fresh, asipofanya ni fresh, lakini I know kwamba wewe ndo babake. Hivyo tu basi, mimi nipambane na mengine.
oye. Umejifunza nini sasa? Kuna woga wowote uko nao sasa ama?
Nimejifunza. Nimekuwa mzembe sana. Wani Rahma ya miaka 10 na lakini mdogo wake hapatikani.
Uzembe umetawala.
Yaani uzembe umetawala.
Unafunga mayai, mimi si nilisema humu ndani.
Sasa mimi kitu kimoja ambacho nilikuwa namtazama Dayna wakati anazungumza hapa, kama kalewa kidogo na machozi kwa uzito wa feeling kama hizi.
Yeah.
Mzee macho yako makali sana.
Yeah, ni moja kati ya sehemu tano za kuminterview mtu.
Yeah.
Mtazame machoni,
Kweli kabisa.
Yeah.
utafahamu analia.
Pole, pole.
Feel me?
Huyu anatuikisia bana.
No, yani natoa faida kwa watu ambao wako mtaani jamani.
Yeah.
Kama unataka kuwa presenter mzuri, penda sana kumwangalia unaye interview machoni, unakuwa unajua feeling upande au ushuke.
Kweli. Yeah. Yaani leo umenigusa pazuri. Yaani ulipoanzia leo pazuri sana. Yaani nimejikuta yani
Pole.
Anakusikia sasa hivi.
sikuwa na ile, unajua unakuta sikuwa na ile yani ya kuhofia kule.
Yeah, kweli.
Hautamani kumwambia lolote sasa hivi kwa anavyokusikia?
Chief, na unataka ulie?
Amna, mimi ninachotaka kumwambia ni
Tutabembeleza wangapi humu ndani?
Brother niache.
ninachomwambia ni mimi namtakia kila la heri katika maisha yake. Mungu amfanyie wepesi. Siku yoyote atakayoguswa, atakayojisikia mtoto wake yupo.
Nampenda sana.
Ulimpenda sana lakini eh?
Paka mtoto kapewa.
So, no, siwezi, yani siwezi kusema no.
We, sometimes we do it, tunapata mimba lakini hatumpendi.
No,
No, no, no, no.
Sasa basi unakuwa roboti wewe.
siwezi kusema kwamba nilikuwa mdogo.
Exactly.
No, nilikuwa mdogo. Nilikuwa mdogo enzi zile
Fifi
Umri ulikuwa
nakumbuka
unaonekana ninja.
miaka mingapi?
Kauli Za kininja ninja.
Mwache.
Cha kweli.
Ila mimi nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine nilikuwa, unajua sisi wanawake tunafundishwa kupenda.
Ndio. Oh, uliwahi kufanya utundu.
Tunafundishwa kupenda. Hapana, sikuwahi, lakini siwezi kusema niliwahi kwa sababu ningekuwa nimewahi nafikiri matukio yanaendeleaga. Mngeona matukio yangu hata ukubwani.
Sasa mbona unasema ulikuwa mdogo sana?
Alikudanganya,
Yani kwa umri wangu mimi ninavyojiona labda nilikuwa bado, yani nimejifungua nikiwa nimekuwa na mtoto kabla sijafikisha miaka 18, ambacho kwa Tanzania kwetu sisi tunaona
Ulikuwa una miaka mingapi? Ulikuwa na miaka mingapi? Oh. Aya, hapo
Ndio
sio.
ukatae mimba useme kwamba nilikupa.
ulianza nini?
Umeona?
Kabla sijafikisha miaka 18 ukatae mimba useme nilikupa.
Wewe ulienda kufanya nini huko?
He, I was young.
Huko mimba inapopatikana.
You was
What?
Silikuwa
Unawezekana umedanganya labda na relax, relax, relax.
mama young.
Mbona hujaenda Lugalo?
Nyie ndo mnachotaka
sasa unakuta labda alisoma kiduchu tu.
Acheni mambo yenu. Na ndo alivyoambiwa basi. Huyo mzee akaambiwa hivyo hivyo. Sina chovya tu. Unajua zile.
Speaking of Chovya, ni ngoma kali, ina kila kitu kizuri kwenye ile ngoma. Kwa nini umekubali kauli ambayo inaenda mtaani ni kwamba umeshoot video na mdogo wake Drake sijui? Kwa nini umekubali hichi kitu?
Kwa sababu ni kweli.
Yani ninachotaka kusema ni kwamba kwa ukali wa ile ngoma, kwa nini ukutaka tuelewe kwamba hii ngoma ni kali, tuipokee hivyo, tusianze kuambiana hii ngoma umeshoot video na Drake, na mdogo wake Drake bana, yani
Ya, nafikiri wakati mwingine kazi ikiwa nzuri ni vyema kusema tu kitu ambacho kipo, kwa sababu watu wanauliza yule mkaka ulimpataje? Kwa sababu watu wakiona ile video wanaipenda, lakini na wanavutiwa na yule kaka pia, kwa wanatamani kujua.
Inakusaidia kibiashara in terms of video?
I'm not sure, lakini najaribu kujibu vile ambavyo watu wanauliza.
Yeah.
No, yeah.
Ya, kwa sababu unaweza tu kusema, kwa sababu nilisema labda sehemu mbili tu, lakini ikawa kitu, ika create kitu kikubwa ambacho kila nikienda ulifanyaje?
Unadhani imekuongezea views?
Naweza kusema inawezekana kwa sababu unajua kila kitu kizuri kinapendwa kutazamwa.
Toronto ushafika Toronto.
Toronto ndo wapi sana ushani?
So wakina Drake.
Huko ndo naenda Oktoba sasa, kwa sababu nishaongea na mdogo wake Drake, tutakutana na Drake huko huko, tutajua itakuwaje.
Afrima, right?
Haya, tukalisikilize Chovya basi kama vipi
Oh yeah, Chovya nile.
Ayo.
eh?
Sema hii ngoma.
Tulisikilize alafu tutarudi pia kutoa sumu na Dayna Nyange.
Chovya nile.
Utatuimbia live hapa.
What the hell is
Naona ule utaratibu wa kuwaimbisha umeanza kutrend
Okay.
Yeah, it's quite a thing.
sasa. Jana nilikutana na mwanangu mmoja ni msanii naye mtaani, akaniambia msitufanyie hivyo. Nikamwambia mbona kumiza maangamizi watu wanachana?
Jamani.
Enye imbeni tuwasikie.
Imbeni tusikie.
Mnatuletea tu kazi na nini hivyo yani. Kwa utarudi kutuimbia chochote kile, kama Chovya, kama utajua mwenyewe, ila tupate burudani, sio?
Okay. Haina noma. Okay.
Haya, sawa.
Hii ni Planet Bongo.